Ambavyo ndio nivizungumze sasa, ambavyo na mimi ndio nataka nivizungumze hapa, ndio katika moja ambayo imefanya nifanye dauru na nitoe kwa sababu gani nazungumza jambo hili. Moja, kwa hujaji yoyote anayekusudia kwenda hija, kwanza aende hija na hali ya kuwa pesa yake ni ya halali. Ikiwa pesa yako umepata kwa njia ambayo si ya halali, hija yako haikubaliki. Idha qulta labbaik allahumma labbaik, qala Allahu ta'ala la labbaika wala sa'adaika. Utakapokuwa umehiji katika pesa ambayo ni haramu, ukasema nimeitikia ewe Mola wangu, nimeitikia, Mungu husema la labbaika, hakuna maitikio wala saadaika, wala hakuna mafanikio kwako kama utahiji kwa mali ya haramu. Na mali ya haramu ni uwanja mpana sana, ikipatikana hata moja tu ambapo kuna shubha ya haramu ni mtihani mkubwa sana. Hiyo ya kwanza. Lakini ya pili, kama unakwenda kuhiji Maka, usihiji Maka hali ya kuwa ile hija ile katika kuwezeshwa kwako kwenda kule Maka kule, ile pesa ile ni pesa ya madeni. Mtu anayekwenda kuhiji Maka kwa pesa ya madeni, kama wenye madeni watachukua pesa zao zote wakachukua, utajikuta wewe hauwajibiki kwenda hija. Kwa hiyo hija yako hamna kitu. Kama watu wanaokudai waseme bwana, turudishie hela yetu, tupe tunaokudai, huyu mpe, huyu mpe na huyu mpe na huyu mpe, basi utajikuta wewe mwenyewe unakwenda kule hija kule hali ya kuwa bado hujafikiria kiwango cha kwenda hija, sababu kila hujaji anataka kwenda Maka lazima afikie kiwango. Kwa hiyo kiwango kile kitakuwa hakijafika. Hilo la pili. Lakini la tatu, kila anayetaka kwenda hija ni lazima aende na moyo safi. Usiende na hali ya kuwa familia yako, jirani yako, Waislamu wenzako, jamaa zako, ndugu zako wana manung'uniko juu yako. Sasa hilo